Wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad wa alihi wa tabi'ina wa alaina ila yaumi nalqah. Amma ba'd. Hakika ni vizuri na vyema kutoketi bila kupeana mawili matatu. Japo neno mambo matatu yanaudhi. Subiri, kusubiri mtumwa uliomtuma, kusubiri kula, sirajun la yudhi'u wa ibta'u rasuli. La tatu nini? Basi tupate mawili matatu ya faida. Tumetuambia sallallahu alaihi wasallam, idha marartum bi riyadhil jannati farta'u, pita mama katika ziwanda za peponi, lishani. Yo Tanzania mtanielewa, lishani, kuleni, patilizeni. Pita sehemu kuna chakula maanjumati, hapo unatakiwa ukae utie sawa sawa. Sasa hiki ndo chakula cha roho. Alhamdulillah kutukutanisha katika jalsa ambayo ni jalsa ya kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jalsa iliyojaza vitu vingi ndani yake, kiwemo kila akiwemo kutajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule kila kitu. Qur'ani imesomwa, sifa za Mtume tumemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo kubwa zaidi ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tumewaona wanazuoni, tumewaona masharifu, nayo pia ni ibada kuwaona tu, mbali na kupata dua zao, mbali kuketi katika hadhara ambayo na wao wapo karibu, kuketi na watu wema, tanzilu rahmat. Nadhara zao, maangalizi yao ni dawa, ni shifa, ni pozo. Manena kwamba kana kwamba tuamini kwamba kuna hasad na kuna ito, jicho ambalo likikukuta linakupa ugonjwa au linakupa madhara. Basi hatuwezi kukanusha kwamba lipo pia jicho ambalo linatibu yale madhara, na lipo jicho ambalo linaweza kukuneemesha na kukupa faida na kukupa afya na rahma. Basi insha Allah katika sisi ala rasi ni Ammi Said Muhsin, insha Allah Mungu atujalie tuwe tupate yale mambo ambayo manyasi yaliyokuweko hapa, tujalie tumekula na yatuneemeshe, yatupe thamarati zake, toe matunda yake. Na haya ndio mambo ambayo yanatufanya au tuseme ni mambo ambayo tunatakiwa tuyadumize. Na kukutana hapa ni kukutana katika mahali pazuri. Al-Busiri anasema idha sakhara lilahu unasan lisaidin fa innahum suada. Sote tumekuja hapa kwa ajili ya maulidi, na hapa tumekutana kwenye maulidi, tumekuja kwa ajili ya hafla hiyo kubwa kwa ajili ya Said, mtu mwema. Kwa hiyo sisi sote ni wema. Na huwezi kwenda kumkuta njiwa ametulia sehemu ya makunguru, makurabu, wala huwezi kumwona kurabu kwenda kuketi katika ndege wengine tofauti na jinsi yake. Kwa hiyo jinsi yetu na nyoyo zetu ni nyoyo ambazo alhamdulillah za furahi katika mambo mazuri ambayo ni tulioelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi wa barik alayhi. Huu ndio tunasema hii ndio kunali saada, na tufurahi kwa hilo, sababu kama tungekuwa nyoyo zetu hazivutiwi na mahaba ya Mtume na maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukavutwa kwingine, basi ingekuwa ni hatari. Lakini maadamu mambo mazuri na sifa za Mtume zinatujumuisha na kutukusanya, basi na tukusanye na huko peponi insha Allah, tuwe pamoja na yeye, tuwe pamoja na watu wema ambao wanakusanywa na mambo mema kama haya. Kwa machache nadhani tumepata mawili matatu. Ammi yuko hapa na mashekhe wako hapa, watatilia taaliki, watuongezee faida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.